Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatutazama. Karibu, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na ndugu zangu hawa wawili. Katikati anaitwa Ashery Willy, ni muimbaji wa muziki wa gospel pamoja na inspirational vile vile. Kule kulia kwangu ni director Dani ambaye ameongoza video mpya ya wimbo wake Ashery inaitwa Msalabani. Au sio? So leo tunaenda kuwafahamu vizuri na nafahamu kuna wengine ambao wanaweza kuwa wanamfahamu Ashery kutokana na ngoma zake za awali, lakini kwa wale wapya kabisa yani sura yake ni mpya kwenu, basi nadhani leo ni fursa nzuri kuweza kumfahamu na anachokifanya. Kikubwa zaidi, video yake mpya ya Msalabani imetoka na kuwekea link ya video hiyo kwenye description ya video hii ama interview hii. Tafadhali nenda kasikilize, katazame bonge moja la wimbo ambao katika kufuatilia Ashery nimegundua ana style yake tu fulani hivi unique.
Asante.
Sasa imekaa katikati hapa R&B fulani hivi afro na nini, lakini ni katika kumtukuza Mwenyezi Mungu zaidi. Bana, vipi mzee?
Shwari brother.
Ilikuwa tukutane kabla ya hapa, akuliwahi kunicheki muda afu ukapotea tena, au sio?
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Ah, safi, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
So kwa ufupi sana, kama ni mtu akitaka kupata historia yako wewe kwa tuseme dakika 2, Ashery ni nani?
Ashery ni kijana Mtanzania, lakini pia ni Mkristo aliyeokoka na anamwamini Yesu Kristo. Lakini pia mimi ni mume wa mke mmoja, mwanamke.
Safi kabisa.
Yeah, na pia Ashery pia ni full stack engineer, ni web developer, anajihusisha pia na digital marketing na mambo yote kuhusiana na digital.
Okay.
Yes. Kwa kifupi ni hivyo. Na pia ni baba.
Oh, una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja kwa sasa hivi ni mmoja.
Ah, yeah.
Yeah.
Safari bila shaka inaendelea. Au sio?
Inaendelea.
Safari yako ya muziki vile vile ikoje? Umefanya nini hadi sasa hivi?
Hadi sasa hivi nimefanikiwa kuwa na EP mbili. Yeah, nina safari ilianza mwaka jana Mei, kwa hiyo sasa nina takriban mwaka mmoja na nimefanikiwa kufanya EP mbili pamoja na single mbili.
Okay.
Kwa hiyo EP zenye nyimbo 5 5 na single mbili, total inakuwa nyimbo 12. Yes, na safari ilianza na single moja, baadaye nikafuata EP ambayo ilikuwa ina relate na wimbo ule ule wa kwanza, nikaongeza package ambayo inaitwa In Control EP, na baadaye nika release tena EP ya pili inaitwa Love Story. Baadaye nikatoa single inaitwa Neno, stroke inaitwa Ushuhuda Halisi. Yeah, na hadi sasa hivi nyimbo mpya inaitwa Msalabani.
Msalabani, ambayo of course tumesahau kumtaja Godfrey ambaye umemshirikisha, au vipi?
Godfrey Steven, yes, yeah, ni collab yangu ya kwanza sasa, tangu nianze.
Aha. Hizi zingine zote ulikuwa unafanya mwenyewe?
Zote nilikuwa nikifanya mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Tutarudi tena kwako tumfahamu pia na Dani. Dani director wa video ndo ameongoza hii video ya Msalabani na zingine. So far umeongoza ngapi za Ashery?
Yeah, thank you. Nyimbo za Ashery mpaka sasa hivi nimeongoza nyimbo kama nne, sita, nne.
Yeah.
Nimefanya nyimbo nne na Ashery.
Oh, okay.
Yes.
Ni kwa nini ni washikaji before ama vipi yani?
No, since day one alinitafuta Ashery, nilikuwa simfahamu, na lakini tu kwamba kutokana na mazingira yetu ya kufanya kazi, ni mtu ambaye anapenda kitu ambacho kina matokeo makubwa.
Oh.
Kwa hiyo tukakuta tumeshibana chemistry nzuri ya
Pata chemistry nzuri.
Yeah.
wote, cause wote tupo kwenye gospel, tunajua hali ya gospel ilivyo. Watu wengi wanapenda, wasanii wengi wana majina makubwa, lakini still wanapenda kazi ambazo sio haziku, yani wameridhika, hawataki growth kwenye kazi zao. So kupata msanii au mwimbaji ambaye client anapenda growth, kwangu mimi pia inanipa, it's like an experiment place, na mimi huyu mtu nifanye naye kazi no matter what, cause mimi napotamani kufika naye kule anatamani kufika.
Okay.
Kwa hiyo tunapata chemistry nzuri. Yeah.
Kwa hiyo I assume kwamba wote nyinyi nimeokoka nyinyi.
Yeah, wote tumeokoka.
Ndio, tumeokoka.
Yes.
Ni masharti inatakiwa kwamba katika hizi kazi lazima mfanye watu wa aina yenu, tofauti labda na kwa mfano director angefanya labda Anskana au Director Kenny au ni kwako wewe kwa mfano, alafu nitarudi kwa Dani vile vile.
Hapana, mimi ninapofanya kazi, kwanza ninapotunga wimbo hadi video, mimi ninapokuwa naandika ninakuwa nina big picture tayari kichwani. Kwa baadhi ya directors ambao nimewahi kuwaona kazi zao, kwa hiyo naweza nikajua hii kazi itamfaa mtu gani. Mbali na Dani, nishawahi kufanya kazi na Jose. Yes, kwenye EP ya Love Story kuna wimbo unaitwa Mimi na Wewe, na nilivyofikiria mtu ambaye anaweza akafanya kitu kinachokuwa na picture ndio na Jose atafanya. Lakini hadi na approach Jose niliongea na Dani, nikamwambia sitaki kitu fulani fulani, na Jose akasema he's right guy, na tukafanya. Kwa hiyo kuna umuhimu, lakini hatuweki neno lazima. Inasaidia umuhimu kwa sababu kunakuwa na spirit behind ya kila talent ya mtu. Kwa hiyo unapofanya na mtu ambaye tayari tunakuwa na flow moja, pia kuna kitu ana add value kwenye kazi yangu tofauti na kifanya mtu tu yeyote.
Okay.
Yeah.
Kwako wewe Dani,
Yes.
mwana hip hop Stamina kwa mfano akitaka kufanya na wewe inawezekana?
Yeah, inategemea na wimbo. Yeah, inategemea na wimbo.
Maudhui, content.
Maudhui, content, yeah. 'Cause yeah, pia mbali na kwamba tunafanya nini tunafanya music, pia kuna upande wa pili wa imani ambao kwetu sisi imekuwa ina cover sehemu kubwa. Kwa hiyo sana sana naangalia output ile kwamba haitakinzana sana na kile ninachokiamini, because pia ni muhimu kuwa na vitu ambavyo unavisimamia wewe kama director au kama nani. So ni sawa, lakini nategemea pia na maudhui ambayo unafanya. Ila pia kwa swali ulilouliza kwamba kwa watu wa gospel kufanya na wasanii directors wengine, mimi naona ni sawa na ni nzuri because kama yeye pia kwa upande wake ataona ni sawa kufanya na kazi za gospel, it's good and well.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Safi sana. Kwa hiyo hapa tulipo kwamba Ashery ana ngoma yake mpya Msalabani. Let's talk about it. Ni wimbo mzuri sana mzee.
Yeah, namshukuru Mungu.
Au si, naona improvement. Of course nyimbo zako karibu zote naona utunzi amazing, melody, ideas na kila kitu perfect.
Yeah.
Una invest kwenye video, hakuna utani katika kazi zako, au sio?
Yeah. Yeah.
Msalabani hasa nini hasa kimeimbwa ndani?
Okay, Msalabani ni conclusion ya nilichokiimba. Yaani nimeimba vitu vingi vinavyoniumiza, baadaye nikasema so where, napeleka wapi? Ndio jibu linakuja msalabani. Na msingi wa kila kitu ninachofanya, nina refer maandiko kwa sababu ndio constitution yetu, ndio katiba. Kama utaniruhusu nikusomee tu Bible verse ambayo ilibeba message husika.
Karibu.
Ni sorry, a minute kidogo ni.
No problem. Undala. Nipe hiyo. Remote.
So we go.
Yeah.
Okay, so motisha kubwa ni ninachojaribu hapa. Unajua talent ya uimbaji ni tofauti na kama mhubiri. Mhubiri yeye anazungumza ndio, lakini mimi ninatakiwa nihubiri lakini kwa kuweka art ndani yake. Kwa hiyo natakiwa nitumie ile, tunaweza kupewa message ile ile tuhubiri kuhusu msalaba, wewe utapewa uhubiri na mimi niimbe. Kwa hiyo kuna creativity kubwa zaidi, lakini mwisho wa siku msingi unabaki pale pale kwenye maandiko. Kwa hiyo nilikuwa nikizungumza mtu anapokuwa anapitia sonona, mtu anapopitia shida, anapopitia wakati ambao hajui nani amweleze kitu gani, nini kifanyike. Kwa hiyo jibu linarudi katika msingi ule ule, kama Mkristo, nani anaweza kukusaidia, msalabani nini kilifanyika. Kwa hiyo tunakuwa tofauti yetu sisi wa Kristo au tuliomwamini Kristo na watu wengine wa mataifa, sisi tunakuwa tuna andiko au tuna neno ambalo linatusaidia kusonga mbele. Kwa mfano katika andiko la Yohana 16:33 tunasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hiyo ni sehemu ya verse ya wimbo wangu ambayo inajibu verse ya kwanza ilianza kwa kusema kwamba naweza nikacheka tabasamu usoni, lakini moyoni nina huzuni. Elewa, maumivu nilionayo nimwambie nani? Maumivu nilionayo nipeleke wapi? Na nikarifaa pelekeni msalabani pa Mwokozi. Na verse ndio inaeleza kwamba kwa sababu Kristo alikuja ulimwenguni kushow up kwamba I said tunaweza tukaishi hivi na wenyewe mnatakiwa mfanye hivi, na mimi struggle mnazopitia pia na mimi nimepitia, nimetukanwa, nimepigwa, nimefanyaje. Kwa hiyo kuna uwezekano ukapitia na mwisho wa siku ukajua kitu gani kifanyike. Kwa hiyo nilikuwa najipa swali, lakini pia nikatoa na jibu hapa kwamba Katika situation zozote una mawazo hata ya kujiua na kufanyaje, suluhisho ni nini? Rejea msalabani. Msalabani, kama hujaamini msalaba, maana inabidi uanze kuamini Kristo, uamini na nguvu ya msalaba iliyofanyika pale msalabani, kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi na mateso na taabu zote tunazopitia. Kwa hiyo it is done. Yeah.
Interesting. Umemshirikisha Godfrey humo ndani, anafanya vizuri sana.
Godfrey Steven.
Ilikuwa easy kumpata huyu jamaa ama ilikuwaje? Ama ni mtu unamfahamu kabla?
Godfrey nilikuwa namfahamu kabla kwa mitandao tu, lakini kiukweli mimi ni shabiki yake, nilikuwa napenda kazi yake, na kiukweli nyimbo hadi na rekodi ilikuwa ishakamilika, lakini moyoni nilikuwa natamani kitu afanye. Kwa hiyo nyimbo ilikaa kama mwezi mmoja. Siku moja tulikuwa tumeenda kwenye event ile ya, kuna event ilikuwa inafanyika, live event, tukakutana naye siku hiyo. Kwa hiyo mimi nikamapproach, brother, mimi ni fulani, nakufahamu. Kwa hiyo kumbe tulikuwa anaona kazi zangu, anafahamu, bwana ongea, unafanya kazi nzuri, safi sana. Akasema basi this is my number, tukaendelea kuwasiliana na nikamtumia kazi akaridhishwa, tukaingia studio akafanya kazi yake.
Okay.
Yes.
Kazi nzuri sana.
Yeah.
Bila shaka umejiridhisha hilo. And vizuri sana, kazi nzuri pia kutoka kwa Dani, au sio?
Thank you sana, nashukuru sana.
Ili una shoot mwenyewe, una edit mwenyewe, unafanyaje kazi zako?
Yeah, mimi huwa kuna watu nashirikiana nao, mfano hasa kwenye pre-production stage ile, kwa sababu unajua kupata ni kigumu, naonaga hasa ni kupata ile idea. Yeah, so kuna watu huwa nawashirikisha like kama wawili watatu, tunakaa chini brainstorm, tunakuwa na group, tuna discuss story, tunachora, tunakuwa na storyboard tunafanya. Yeah, kwa hiyo ila kwenye kushuti mara nyingi na shoot mimi labda na mtu mmoja tu ananisaidia, because pia still sio kama ni zile video kubwa ambazo zina budget kubwa sana.
Oh yeah.
Yeah, ni still kitu natamani tu kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo kwenye pre-production stage huwa tunakuwa tuko wengi tu tunashirikiana.
And hiki ndo kitu pekee unachokifanya. Ashery anafanya vitu vingine, web developer, ni mtu wa IT na vitu kama hivyo. Wewe nini unafanya zaidi ya kudirect muziki?
Yeah, mimi by professional ni tax, nimesomea tax consultant.
Oh.
Yeah, nimesoma FM pale.
Okay.
Yeah, lakini sifanyi sasa hivi hicho kitu nilichosomea actually. Yeah, ni mwajiriwa sehemu na kuelekea kwenye mambo ya video haya, nafanya kazi na shirika la watoto la Ubongo Kids.
Oh. Oh.
Ubongo Learning.
Ah, oh, yeah. Watu wakubwa sana zile animations nazionaga TBC wapi.
Kwa hiyo yeah, yes.
Wewe unahusika katika sehemu yako kule.
Yeah, mi kule ni editor. Ni editor.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo nafanya video kama part time thing. Yeah, ndio maana muda mwingi kwa niko huko nimebana huko na kazi za huko, kwa nikipata muda mara nyingi nafanya kazi. Sio kama ile full time job, lakini ni occasionally nafanya.
Okay, nice. Ashery, tuongee kuhusiana na EP yako ya Love Stories.
Love story. Yeah.
Wewe ulianza kwa kufahamika kama mwimbaji wa gospel. Ukaja kutoa EP hiyo ambayo iko katika mrengo wa mahusiano, mapenzi na nini.
Ndio.
Mapokeo yalikuwaje hasa kwa sababu wewe ni mwimbaji wa gospel?
Kiukweli siku hizi kupata feedback ni rahisi sana. Tuna social media, unapata feedbacks kwa urahisi sana. Nilipokuwa ninaandika kwanza, nilikuwa na plani mapema sana kufanya mziki wa namna hiyo, lakini nilikuwa sina backup. Backup namaanisha nini? Nilikuwa sio mwanandoa, yani unaimba nyimbo za ndoa una. Kwa hiyo ningezua maswali zaidi. Kwa hiyo nikawa ninafanya kazi zangu, nikasema nitakapooa nitabidi nifanye kitu kwa ajili ya kupush. Maana huwezi ingia kwenye harusi unaimba tenzi nini, au una dedicate wimbo kwa mwenza wako tenzi. Kwa hiyo nikasema kanisa inahitaji kitu kama hiki. Nikisema kanisa na refer ni waamini wote wa Kristo, yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona tunahitaji kitu kama hiki. Kwa kwangu niliona kama it's a positive thing, lakini nilifanya nikashare nini feedback kwa upande fulani watu walielewa, lakini pia feedback negative zilikuwepo. Watu wakiquestion huyo anafanya gospel au utarudi utafanya secular utafanya. Kwa watu wengi walikuwa wakiquestion, lakini nilikuwa na ile amani ya moyo nikiwa naamini kwamba Holy Spirit anasema ni kitu sahihi na moyo unashuhudia kwamba hichi kitu sahihi. Kwa hiyo nilienda kufanya, lakini feedback zilikuwepo zingine zilikuwa zinavunja moyo hadi watu ambao hukutarajia. Kwa hiyo lakini all is well, yeah.
Kutoka kwa familia vipi? Kuna yote ambao walikuwa disappointed?
Hapana, hivi imagine hata kwenye harusi yangu niliingia na wimbo wa mapenzi nikaa naimba.
Okay.
My dad, my mom wote ni watu positive, japo si watu wa kufuatilia sana mitandao na nini.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hata mara nyingi mzee kuona nyimbo yangu obviously atakuwa amepelekewa, hata nikimtumia link sidhani kama anafungua. Kwa hiyo na huwa anapelekewa sometimes akiona labda kwenye media, sasa nimekuona bwana unafanya kitu kizuri.
Okay. Okay.
Na nachoshukuru Mungu kwamba mimi maandiko yote au nyimbo yote ninayoandika ina msingi wa maandiko na msingi kama nilivyosema ndio katiba yetu.
Yeah.
Kwa hiyo siimbi tu ni mapenzi, hapana, nilikuwa nikiimba nyimbo ambayo ina msingi kabisa wa kimaandiko na ina lie kabisa na what Bible says. Yeah.
Kwenye video ya Mimi na Wewe, si ndio?
Ndio.
Ambayo Jose ndo aliongoza. Yumo pia mkeo sehemu, si ndio? Kwenye video.
Yeah, kuna part za mwisho nilifanya, yes, yeah.
Anakusupport vipi shemeji kwenye safari yako ya muziki?
Kiukweli siwezi nikaelezea kwa nikajitosheleza.
Yeah.
Kiukweli sisi wa Kristo we call it grace. Ni something you get without your effort. Yaani kitu ambacho hukustahiki sometimes, lakini umepewa favor tu. Kwa hiyo I really appreciate her, na nitumie hata hii nafasi kumwambia nakushukuru sana mke wangu kwa support yako.
Anaitwa nani by the way shemeji yetu?
Anaitwa Mati.
Martina au?
Mati.
Inaishia tu hapo. Okay.
Mati anasupport sana, na uzuri ni kwamba alikuwa shabiki kabla.
Okay.
Mimi nilikuwa kabla sijaanza kufanya public, nilikuwa na nyimbo nyingi sana ndani. Kwa hiyo ni mtu anayependa hata nyimbo yote inapotoka ameisikiliza na ameikubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu anayesupport, japo mara nyingi anakuwa ni behind na yeah. Hata ile video nilitumia sana ushawishi sana kwa sababu story haikutakiwa niwe na yeye.
Yeah. Kwa hiyo kuna waigizaji wengine ambao wanaigiza hiyo bibi na bwana harusi.
Sasa wengine nikaona hii itakuwa ni performance short code, afanyeje? Kwa akabidi tu atokee, japo sio mtu wa kupenda kwa pia ya.
Na ndoa yenu ina muda gani?
Ina miezi 11 sasa kwa November, yes.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa anniversary very soon.
yeah, very soon na kwenye anniversary nita release EP tena ya Love Story season 2.
Oh, okay.
This time itakuwa na nyimbo sasa sio tu wedding songs, itakuwa ni me and you. Lakini kama ulivyosema na like principles zile zile kwamba yes, kwa sababu unajua tumekuwa tukichukuliwa Wakristo kama watu loko sana, kwamba ukishakuwa Mkristo you won't be romantic.
Oh, yeah.
Sasa kuna nyimbo moment fulani unajua huwezi kuwa katika ile moment ya spiritual ukiwa na mwenzako. Kuna wakati mnahitaji kuwa ninyi wawili, lakini mnatamani kunini. Sasa na Wakristo sio kwamba hawazisikilizi nyimbo ambazo ni za mapenzi, wanaweza wakakaa na, lakini naamini wanazisikiliza, na hata ukiwa una dedicate unatumia hizo nyimbo.
Yeah.
La tofauti ya hizo nyimbo na nyimbo unazoandika nini? Tofauti ni kwamba truth, kweli iliyopo nyuma ya nyimbo. Mtu anaimba wa kawaida anaweza akaimba kwa kumtafsiri mwanamke kama chombo cha starehe, au akatafsiri katika namna ya kumwelesha kwa tamaa. Lakini kweli tunaisema ni nini? Kwamba tunajaribu kupicture kwamba napozungumza mapenzi kwa big picture ni kwamba kwa mume na mke tunachukulia mfano ni Biblia yenyewe inasema kwamba Kristo ni kama kichwa cha kanisa. Kwa hiyo mume pia anatakiwa kichwa kwa mkewe. Yaani kwa ni principle ile ile, lakini kwa effort ya maandiko. Biblia inasema upendo haujivuni, haujigambi, upendo huvumilia. Lakini upande wa pili unaweza ukasema akikuzingua piga chini. Lakini sio kweli tunayoiamini sisi. Kweli ni nini? Kwa hiyo ukiendekeza sana, generation inayokuja itaanza kuadapt hiyo vitu na kuona kuachana ni kitu cha kawaida, kupiga mke ni kitu cha kawaida, kulewa nini. Lakini kuna kweli ambayo inabidi irudishwe na tusipotoa sauti sasa sisi ambao Mungu ameweka kitu ndani yetu, tutaulizwa nadhani.
Okay. Interesting. Wanasheria anatema wa madini. Interesting. Okay, kila mmoja nataka ni muulize changamoto zaidi ya kufanya muziki wa gospel kwa Tanzania. Kwa ufupi ni nini hasa? Like na go through challenges gani?
Challenge kubwa ni soko husika tunaopeleka kitu.
Oh.
Ujue napoingia studio mimi nalipa producer. Huyu bwana amedirect, nimemlipa. Kila kitu nafanya, lakini kuna upande wa pili ni huduma ndio, lakini kuna bado thamani inapotea kwamba mtu anaona ni huduma ndio, lakini kiukweli kuna gharama. Kwa watu ku appreciate hata unaposema hata unatoa CD au album kuuza, mtu anaweza kuona unauza au unaitwa labda kwa event ukitaka hata nauli, mtu anaweza akatafsiri kama ni mtu you are after money, lakini kiukweli kuna namna watu wanatakiwa wa appreciate mtu anachokifanya kitu, kuna effort, kuna gharama zinatumika.
Yeah.
Haimaanishi tulipwe, lakini onesha value, ipe thamani kazi ya mtu husika. Na changamoto hiyo ni kubwa kwangu mimi, naweza nikaisema, japo wengi wanaweza wasifunguke, ila huo ni ukweli ambao upo. Lakini changamoto nyingine pia tulionao nadhani ni support tu ya upande hasa wa medias. Kwa upande wa gospel ni moja ya challenge ambao anajiuliza kwamba gospel kwani ipigwe mpaka kuwe na msiba wa taifa au kuwe na sikukuu?
Yeah.
Lakini ni vitu ambavyo ni changamoto kubwa mimi naziona zinatukuta sana upande wa gospel.
Okay. Okay. Kwa upande wako Dani, wewe ni zipi labda kama zipo?
Yeah, kama alivyosema mwenzangu, yeye amezungumzia kama wasanii, kwa it's like point upande wangu mimi ni effects zinatokana na hao waimbaji kwamba wajikuta wanapata changamoto ya jinsi ya kufikisha kazi zao, kwa wajikuta mwisho wa siku inabidi wawe na low prices. Kwa hiyo ndio shida kubwa kwetu sisi, bado watu wengi hawako tayari kuinvest kwa sababu pia industry yenyewe bado haijakuwa kihivyo, au hakuna mtu anayethubutu kuinvest.
Yeah.
So unaweza kukuta kazi nyingi sana zinafanyika zinakuwa ni zile zile. Maana gospel kikweli kazi zetu nyingi hazina innovation kwa sababu watu wako tayari kuinvest kuanzia kwa mwimbaji kuja kumbele hata kwenye kupromote na nini. Kwa mwisho wa siku inakuwa ni kazi nzuri mnafanya au ni kazi ambazo basi kama alimradi tulivyokuwa tumezoea. Kwa hiyo kikubwa kwa mtu ambaye kwangu mimi, kwa mtu ambaye ana kiu kufanya kazi kubwa, unajikuta huko kwenye soko ambalo watu hawako tayari kuinvest kitu ambacho wanakitaka wewe.
Okay.
Hiyo ni changamoto kubwa.
Yeah, lakini kama alivyosema Ashery, kipato pia, sababu mwisho wa siku labda watu hawaelewi, wanahisi ukimwita Ashery ataimba bure, si huduma bwana, bila kujua kwamba analipa studio na analipia directors nguo na vitu
Yeah. Yes, yeah. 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 Kila kitu, makeup.
Alafu inapotokea wewe ni full time artist, umeacha watoto nyumbani, umeenda kazini.
vingi sana. Yeah. Imagine.
Sasa tunamtumaini Mungu, lakini Mungu anatumia ninyi ili sisi tule.
Yeah.
Sasa tumikeni, show value.
Yeah.
Yes, yeah.
Ndio maana wale ambao umesema ni full artist ambao 100% anategemea muziki, changamoto ni kubwa zaidi. At least wewe una
Yeah, ni kubwa sana.
Sana.
ajira ama umejiajiri, unafanya vitu vingine. Kila mmoja hapa anafanya hii kama ni plan B, si ndio? Lakini naamini kwamba in the future unatarajia hii ndio iwe labda A kabisa, iweze kulipia bills na kila kitu, I think, au unafikiria kufanya kama huduma zaidi?
Ni matumaini yangu. Kwangu mimi priority ilikuwa ni kinda legacy, lakini ni kuweka nafasi yangu katika mwili wa Kristo, katika kanisa.
Yeah.
Hivyo unajua, kwa mfano upande wa digital kuna watu hadi leo ukizungumzia mfano top 5 ya wasanii wa gospel wanaosikilizwa, hauwezi ukamkosa Fanuel Sedekia, lakini alishafariki. Ingia hata Spotify, angalia namba za watu top 5 tu ya wasanii wa gospel, Sedekia anaongoza.
Ah.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukahisi sasa hivi Ashery hafahamiki, lakini ninaweza nikawa nimezeeka au sipo duniani. Kuna mtu akapata ujumbe alioandika akisema kupitia wimbo nilikuwa na mawazo hata kujiua, ila wimbo wa Ashery huko aliko Mungu umrehemu, kwa sababu kaacha kitu either kwa dunia kwa ujumla au kwa kanisa kwa ujumla. That's the first priority. Kwa hiyo matokeo mengine ya pili, kupush kufanya vitu ni tunaamini, kwa sababu hakuna mtu anayemtumikia Mungu asipate feedback, asipate maslahi.
Yeah.
Kwa hiyo ninaamini itafika, na kama isipofika sio kwa focus kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Interesting. I love it. Kwa hiyo tafadhali nenda kasikilize na katazame video ya Msalabani yake Ashery kamshirikisha bwana Godfrey Steven, ngoma kali kweli kweli, kazi nzuri sana director Danny.
Godfrey Steven.
Nimekuwekea link ya video hiyo katika description ya video ya interview hii tunayofanya hapa. Guys, mimi nimefurahi kupata lolote kutoka kwenu. Kuna gems hapa mmezitema amazing kabisa.
Yeah,
Asante sana.
All the best na duo hii ya mwimbaji na director iendelee na mtisha zaidi in the future.
tunashukuru sana.
Asante, asante sana kaka.
Asante sana, tunashukuru.
Au vipi?
Yes.
Yeah.
Okay, so asante sana wewe ambaye umekuwa nasi hapa. Ashery, Instagram unatumia jina gani?
Ashery Willy. Ashery ya RY, Willy double L Y, Ashery Willy.
Ashery Willy.
Yeah.
Easy like that. Bwana Dani, vipi wewe?
Mi natumia _director Dani.
Okay.
Yep.
Bwana, kila director lazima director fulani, director fulani. Ni vizuri by the way.
Mimi nilitoa cause lakini watu wengi wakaniambia no, tunakufahamu hivyo tayari, just rudisha.
Do it director, ina make sense zaidi kujiaddress kwa title yako.
Yeah. Yes, it makes sense. Yep.
Okay, so at next time inaitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri.
Thank you.